Mama, mama huyo, mama we ni mama eh. Mama, mama huyo, mama anajenga eh. Mama, mama huyo, anajenga nyumba yetu eh. Mama na urera,
Kwanza leo tunafurahi sana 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 kupita kiasi kwa kututembelea mbunge wetu wa mkoa viti maalum ambaye ameshikilia majimbo 10. Mbunge wetu tunamshukuru kwa kutuunga mkono. Kwanza tumeshiriki wa asubuhi, kulikuwa na mkutano mkuu jana, lakini tulikusanyika watu wengi. Ametuhusia mambo yote ambayo amechukua taifani. Ametuhamasisha hasa tujiandikishe wanawake daftari la kudumu, lakini pia tuwatembelee wale wanachama ambao hawana kadi, hawana kitambulisho cha kupigia kura, tuwajue, tuwahamasishe. Ametupa hii kazi ambayo amepewa huko taifani. Lakini kwa mapenzi makubwa tulikuwa na ujenzi leo, akasema sitowaacha wapendwa, lazima nishiriki ujenzi wenu ili kuiendeleza Nanyumbu yetu. Kwa kweli, kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu, huyu mbunge mambo mengi anayafanya tena mazuri zaidi. Kwanza ametuunga mkono huu ujenzi mnavyouona, tunashirikiana naye leo asubuhi huo tumekaa kwenye mikeka, hakujali kama yeye kuwa ni mbunge eti aitishe viti. Tumeshirikiana wote, tumekaa chini mpaka dakika hii, hakujali shida zote. Lakini pia uzuri wa mbunge huyu, anajali sana shida za wananchi wake, ingawa ana majimbo 10 hajali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututeulia huyu mheshimiwa. Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kudumu ili na sisi mkoa wa Mtwara tufaidike na mbunge huyu.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Agnes Hokororo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mtwara, kwani wilaya ziko nyingi, ziko 6, lakini kwa nafasi pekee aliyoitumia siku ya leo kuja kutuunga kwenye ujenzi huu wa nyumba ya mtumishi, Mwenyezi Mungu ambariki, na tunaahidi mwakani 2025 kura zote za wilaya ya Nanyumbu za ndio tunampa.
Unavyofahamu mimi wilaya nazoziwakilisha ni 6, kwa hiyo Nanyumbu ni mojawapo, na tumekuja leo hapa kwa ajili ya kushiriki shughuli ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Haya ni maelekezo ya UWT makao makuu taifa, ambapo inataka kila wilaya kujenga nyumba za mtumishi. Sasa mwaka jana tulisafisha hapa na tukaanza ujenzi, na hata alipokuja mwenyekiti wa UWT taifa aliweka mchango. Mimi binafsi nilichangia matofali siku nyingi. Kwa hiyo leo nilitaka tushiriki ujenzi pia ili nione changamoto iliyokuwepo na namna ya kuikwamua. Kwa hiyo wameniambia ujenzi ulisimama kwa sababu ya fundi, ambapo leo pia nitalipia hayo malipo ya fundi kwa ili ujenzi uendelee na mradi ukamilike. Kwenye maelezo ya kwenu viongozi wangu mlisema nyumba hii imesimama, fundi anatudai 500,000. Ndio. Fundi akipewa hela kidogo atapata nafasi ya kuendelea. Sasa mbele ya baraza hili, pamoja na kushiriki ujenzi, lakini mimi nimechukua hiyo deni la fundi 500,000 natoa kwenu kama mchango. Sasa kwenye ajenda kule tuliongea michango ya kwenye kata 50,000 50,000, wenzangu mumalizie ili nyumba hii iishe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukabidhi hela hii. Hii wanasemaje? Hebu ngoja tuhesabu. Hii hapa. Akabidhiwe fundi. Fundi. Fundi nani unaitwa?
Chilombo.
Chilombo.
Mwanangu mtoto wa shemeji yangu.
Kwa hiyo sawa, sasa fundi sisi tutakuwa tunakudai kazi. Unapomaliza, unaposhuka pale kumaliza tu, hela yako iliyobaki unaipewa. Lakini hii leo tunaitoa hapa ikiwa ni sehemu ya deni ambalo tunadaiwa sisi vichwa vyote vya UWT wilaya ya Nanyumbu. Naomba akabidhiwe.
Tumpambe maua